Kuna maneno nataka nikuongezee Mswahili mwenzangu katika mazungumzo yako ya kila siku. Labda kutokana na dhalala mkahitilafiana wewe pamoja na ndugu yako na mkaombana msamaha. Mkiombana msamaha pale mtakuwa mmesafiana mioyo. Safianeni mioyo, maana kwamba samehaneni. Kwa hiyo ongeza hilo neno, wamesafiana mioyo, wamepatana, wamerudisha tena mahusiano. Haipaswi ninyi ndugu wa baba mmoja na mama mmoja mtendane Inda na Tadi. Jamani, safianeni mioyo, maana kwamba samehaneni. Shika hilo neno. Pia neno lingine ni sako kwa bako. Unaweza ukaongeza hilo katika matumizi yako ya kila siku. Labda mmekwenda kwenye kikao, alafu kakaa na mtu ubavu kwa ubavu, mmekaa naye karibu hapa paka kitendo cha kugusana hivi. Sasa kule kukaa kwa ubavu, ubavu kwa ubavu ndiko sako kwa bako. Unasema nilikaa na Bwana Nkumbi sako kwa bako, ubavu kwa ubavu, kuandamana kule. Sako kwa bako, unaweza ukaongeza hilo katika matumizi yako ya kila siku. Na pia sakarika. Labda umefanya kazi ya mtulinga, umechoka sana kwa njaa na kiu. Ukitaka kuelezea ile hali unaweza kusema jamani leo nimesakarika. Ulikuwepo unafanya kazi ya mtulinga, kazi ngumu sana, na una njaa na kiu, umedhoofu. Sasa unaweza kusema sakarika. Kwa hiyo hayo maneno unaweza ukaongezea katika matumizi yako ya lugha kila siku, sako kwa bako. Lakini pia neno lingine ni sada na sud. Sada na sud ni mema yenye manufaa maisha. Unaweza kusema jamani, tumuombe Mungu atusaidie sada na sud, atujalie sada na sud katika dunia hii yenye mapigo na mvurugo. Unaona, katika ulimwengu huu tesi, tumuombe Mungu atujalie sada na sud, maana kwamba ni mema yenye manufaa. Kwa hiyo hayo maneno nimekuambia Mswahili mwenzangu, tumia, utaonekana huyu jamaa yuko vizuri katika lugha. Usitumie lugha kama za watoto wadogo, uweki nahau kidogo, uweki misemo, uweki vionjo, lugha yako line. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine, nimenena mimi, nimenena ingawa si mneni wa waneni, na yayuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi.